Tukiangalia uwiano wa mitaji kwa sekta ya fedha, sasa hivi wastani uko kwenye asilimia 19.6, wakati mwongozo unataka wawe katika asilimia 10. Kwa hiyo unaweza kuona umekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia upande wa mikopo chechefu na yenyewe pia tunafurahi kuona kwamba inaendelea kushuka ile asilimia, ambapo kufikia Juni mwaka huu ilikuwa imeshuka kufikia wastani wa asilimia 5.5 ukilinganisha na kipindi kama hicho mwaka jana ambapo ilikuwa asilimia 7.8 wastani. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja zaidi kwamba sekta inaendelea kuimarika kwa sababu mwongozo wa BOT unataka wafike asilimia 5. Kwa hiyo ukiona wamefika 5.5, hiyo ni hatua kubwa sana ambayo kwa wastani sekta nzima imefanya. Lakini pia tunaendelea kuona hata zile riba zinaendelea kushuka, na kwa sasa hivi wastani wa riba za mikopo ziko kwenye asilimia 15.83 na wengine wanashuka mpaka asilimia 13. Inafuatana na mahusiano ya mteja na mteja, lakini pia kutokana na aina ya huduma au aina ya mkopo ambao umetolewa. Lakini tumeona katika wakati huu average iko katika range hiyo ya 15.83 mpaka 13, wengine mpaka 11, inafuatana na mteja ana ukubwa gani na mahusiano yake na benki. Lakini pia kwa upande wa deposit, ukiangalia kwa kipindi cha June ilikuwa iko kwenye wastani wa 9.8.18. Kwa hiyo kama ambavyo tumeona bondi zilizotolewa saa hizi wanatoa rate hizo, kwa hiyo hizo rate zinatoa mwongozo pia katika deposit rates, meaning hata kwenye fixed deposit zote zinakuwa zina range kwenye kipindi hicho, amina area hiyo. Lakini pia tujiulize haya mafanikio yote tumeyatoa wapi au yanatokana na nini? Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo sekta inakwenda, tunaweza kusema kwamba kigezo kikubwa ambacho kimeleta mafanikio ambayo tunaendelea kuyaona na tunategemea yataongezeka, cha kwanza ni uongozi uliopo kutoka serikali kuu chini ya rais wetu Mama Samia, ambapo lengo lake kubwa ni kuimarisha uwezo wa private sector. Kwa hiyo tunaona kabisa nia ya makusudi ya kufanya marekebisho kwenye sheria mbalimbali, miongozo mbalimbali, mazingira kwa ujumla, ili kuonyesha kwamba tunakuwa na mazingira rafiki ya kufanyia biashara. Kwa hiyo banking sector kama sehemu ya wafanyabiashara au sehemu ya private sector pia tunanufaika na hayo marekebisho ambayo yanaenda yakiendelea, lakini pia na fursa ambazo tunaendelea kuziona na ushirikiano mkubwa ambao tunapewa kati ya serikali na private sector. Na kwa upande wa TBA, kwa kweli tuendelee tu kuwashukuru serikali, inatushirikisha kwa ukaribu mno katika kila mikakati ambayo inahusu uchumi. TBA tunahusishwa kwa ukaribu na pia tunatoa mchango wetu katika kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja. Lakini pia tumeona mabenki wakiendelea kuwa na ubunifu sana sana baada ya COVID. COVID ilipokuja imebadilisha sana utendaji wa kazi, utendaji wa biashara, lakini pia imewafanya sasa mabenki yawe na mawazo ya tofauti, ni jinsi gani wanamhudumia mteja kwa njia ya tofauti tofauti na hali ambayo waliizoea kabla ya COVID. Kwa hiyo saa hizi kumekuwa na ubunifu mkubwa sana na mabenki mengi tumeona yanakuja na huduma ambazo zinamgusa mteja au tuseme akaunti ambazo zinajibu haja za wateja, na ndio tunaona kuna akaunti maalumu za wanawake, za vijana, sijui za wamachinga, za mama ntilie, lakini yote hiyo ni katika kuona kwamba wanamgusa kila Mtanzania kwa hitaji lake.